Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni siku nyingine tena ya Septemba 23 mwaka huu, 2018. Ni Jumapili ya maombolezo cause ndugu zetu wale waliokufa maji kwenye ajali ya MV Nyerere huko mkoani Mwanza wameweza kuzikwa leo Septemba 23. So Mwenyezi Mungu akapate kulaza roho zao mahala pema peponi. Pia leo Septemba 23 ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa mwanadada Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady kutoka huko nchini Uganda, ambaye pia ni mzazi mwenza wa msanii Nasib Abdul au Diamond Platnumz. Na kama unavyojua, mwanadada Mange Kimambi amekuwa vitani na Zari the Boss Lady kwa muda mrefu kidogo, na amekuwa akimrushia matusi ya hapa na pale, lakini Zari the Boss Lady hajibu. Sasa leo Septemba 23, hii siku ina maajabu yake bwana. Zari the Boss Lady ameweza kumrushia vijembe Mange Kimambi. So amemwashia moto mwanadada Mange Kimambi. Hii siku ya Septemba 23, mbona kama ina mambo mengi hivi? Bwana, hem tumsikilize hapa B45 akielezea kwa kina tukio hili zima la Zari the Boss Lady kumrushia vijembe Mange Kimambi.
Leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady, Septemba 23 ndo siku nzuri sana ambayo anakumbuka kuzaliwa kwake. Bidada huyo ambaye na makazi yake South Africa ni moja ya kina dada ambao ni wajasiriamali, lakini pia ni maarufu na ni mrembo pia na ni mama wa watoto watano, akiwa na watoto watatu na the late Ivan Semwanga, lakini pia watoto wawili na mwanamuziki wa Bongo Flava Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Na katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pia ameitumia Insta story yake kurusha kijembe kwa moja ya kina dada pia ambaye ana nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mwanaharakati Mange Kimambi. Na wataalamu wa mambo wanakuambia sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kwamba kumekuwa na utofauti wa hao watu wawili, nazungumzia Zari pamoja na Mange, kwa muda mrefu sana. Wamekuwa ni watu ambao wanarushiana maneno ya chini chini ya vijembe, na kama ufahamu ni kwamba Zari saizi yuko London, Uingereza, ambapo yuko kwa shughuli zake mbalimbali, lakini watu ambao wanapenyeza taarifa za chini chini wanasema kwamba Mange alitoa taarifa kwamba Zari anaenda Uingereza kwa vyombo vya usalama vya Uingereza, na akasema kwamba inabidi achunguzwe kwa sababu anaingiza biashara za magendo, kwa taarifa za haraka haraka ambazo zilitoka hivyo kwamba anaingiza biashara za magendo, na ilimchukua takriban kama lisaa lizima pale ambapo Zari aliingia kwenye uwanja wa ndege wa pale Uingereza kuweza kusimamishwa na wanausalama na kumfanyia upekuzi, lakini baadaye waligundua kwamba yuko salama na hamna kitu chochote, na wao walipokea taarifa tu, kwa walikuwa wanahitaji kujidhibitisha kama ni kweli taarifa iliyotoka iko sahihi au vipi. Na baada ya ishu kukaa hivyo, sasa wataalamu wa mambo waliotupenyezea taarifa kutusimulia story hiyo hapo, nafikiri Zari alipanic na kujua kabisa kama kuna mtu ambaye anamchezea mchezo wa kumchafulia jina lake, na kupitia Instagram, upande wa Insta story aliweza kushare picha ya Mange Kimambi ambayo anaonekana amevalia gauni fulani hivi la kijani na amevalia wigi fulani hivi ambalo liko kama la muonekano hivi wa kichina china fulani hivi, na kusindikiza na maneno ambayo anasema, "Now see why them was a bitter, I mean take a look at her, alafu what happened to your knees though, can Lulu's hair sponsor her please?" Akiwa anamaanisha kwamba muangalie anavyoonekana, mbona anaonekana kama ametafuna kitu fulani kichachu hivi. I mean muangalie vizuri na kitu gani ambacho kimetokea kwenye magoti yake. Akamtaja Lulu anaweza akamsaidia kwenye upande wa wigi. Hicho ndio ambacho ameandika Zari kupitia Insta story yake, akimaanisha kwamba muonekano wa Mange Kimambi ni kwamba amekomaa, lakini pia ukiangalia hata magoti yake ni kama yamekomaa pia. Kwa hiyo watu wamsaidie tu ili aonekane pia ni mtu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikiandika na kuonekana kabisa ili ni dongo kwa Mange Kimambi, na anamcheka jinsi ambavyo yuko. Lakini posti nyingine aliweka posti yake ya picha yake ambayo inaonekana iko kitandani na kuandika, "I look at me and say thank you God. It is the reason why they are bitter. Assalam Sika in USA, you know who you are. I'd be jealous if I were you too." Akasema kwamba najitazama mimi alafu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni sababu ya wao kuweza kuwa na chuki na mimi na kupata wivu. Akasema nakusalimia wewe wa Marekani, unajua namzungumzia nani? Anasema ningekuwa pia na wivu kama mimi ningekuwa wewe, kama yani anamaanisha kwamba yeye Zari pia angekuwa na wivu kama Mange angekuwa kama yeye pia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ameandika kupitia Insta story yake akionyesha kwamba ni kidongo moja kwa moja kinaenda kwa Mange Kimambi, ambacho kimeleta pia comments za wadau mbalimbali baada ya kuiona, na wakasema labda Zari inawezekana ajitengenezea mazingira pia kwa Mange Kimambi kuweza kutukana, kwa sababu Mange Kimambi ni moja ya watu ambaye inapotokea swala la beef kama hizi za maneno amekuwa yuko vizuri sana, kwa sababu ya zile research ambazo anafanya za kujua mabaya ya mtu zaidi na kuweza kuzipublish. Abigaili Niki amesema umemwanza yasubiri moto wake, lakini Mustafa Kitengo amesema na mpango wa kumrudisha nyumbani Mange aje kuwa yaya, maana anafaa kwa kazi ya kutishia watoto wanyamaze kulia na kulala alivyo kama kinyago cha mpingo. Official Trego amesema hahaha, ila wewe ukiangalia kamwili na magoti ya Mange Kimambi lazima tu ucheke, magoti kama ya mbuzi. Lakini Velos amesema basi tu, ila nanilio mbaya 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 mbaya, hajasema mtu. Lakini Maisha Omari amesema Mange Kimambi kakomaa, yani kama mchi wa kutwangia vitunguu swaumu. Massive 254 amesema Zari is looking for attention. I hope Mange will not keep up with her. Lakini Rosie amesema Zari the attention seeker trying to get sympathy when Mange remove all skeletons so that she can go back to Diamond after Wabongo feel sorry for her elephant's leg. Hivyo ndo ambavyo ameandika Rosie kwenye kurasa yake baada ya kuona hiyo comments ya bidada kuitwa Zarina Hassan. Bek Pazia amesema Zari na hilo domo pana kama bakuli, subiri Mange aje aweke zile video zako, si unazikumbuka? Wait. Lakini Maimuna Ibrahim amesema Zari wanaokunanga wote waongo. Zari ni mwanamke ambaye mvumilivu, unaipenda familia yako, unajipenda pia, unajitambua, natamani sana maisha yako. Mimi nakupenda mno Zari, wakuache. Lakini Lady Kunambi amesema ila kweli jamani, Zari tunamsema mzee wa miaka 1975 anaonekana mbichi na kuvutia machoni kuliko hata sisi tuliozaliwa miaka 80 hadi 89. Chuki kweli maradhi jamani. Zari ana watoto watano lakini bado anaonekana vizuri zaidi. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zinaonekana baada ya post ya Zarina Hassan kupitia kurasa yake ya Instagram upande wa Insta story baada ya kuweka dongo hilo hapo kwa Mange Kimambi. So tunasubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea baada ya Mange pia kuona hiyo post. Atamjibu Zari au ataamua kukaa kimya, ataamua kumharibia siku yake ya kuzaliwa au pia ataamua kupotezea. So hili ni bifu jingine ambalo linaenda kuzaliwa kati ya Mange Kimambi na Zarina Hassan. Kama utakumbuka pia ni siku kadhaa zimepita tangu ile beef pia Wastara pamoja na Mange Kimambi, lakini saizi imekata na kila mmoja akaamua kuendelea na mambo yake baada ya kurushiana maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii. So yetu macho na masikio tunasubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea sasa baada ya Mange kuweza kuiona posti hiyo. Dondosha comment yako sehemu ya comment hapo chini kwa chochote ambacho unatamani kuweza kutuambia na kushare na sisi, alafu taruka na comment yako kwenye posti yetu ambayo inafuata. Lakini nikusii tu kwamba endelea kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele inaonekana hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.